Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ani tumekutana kwa zote ambazo tundi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na TEAM ZARI pamoja na taarifa ambayo siku ya jana nadhani kapteni aliweza kuwasogezea kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na RICKROSS. Unaambiwa kwa sasa wawili hawa mambo yamekuwa ndivyo sivyo, yani mambo yameshaumana kati ya mwanadada Hamisa pamoja na RICKROSS, mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Ukipita kwenye peji za Instagram za wawili hawa wameshaji unfollow, manake ushikaji tena haupo. Lakini pia RICKROSS inaonekana kuna vitu ambavyo kwa upande wake huwa anaamua kuvifanya hivyo, anaamua kuwapiga chini baadhi ya watu. Hata Diamond pia tunakumbuka Diamond ashafanya naye hadi kazi ile Wakawaka, lakini walikuja wakazinguana na RICKROSS wakashindwa kuendelea na kazi. Diamond akamwanfollow, lakini pia RICKROSS akawa amemwanfollow. Kwa manake si Hamisa kwamba ndo mtu wa kwanza kubi unfollowed na RICKROSS, lakini pia Diamond ashakutana na hiyo changamoto. Sasa TEAM ZARI wao bana wamekuja wakafurahia kweli kweli anguko hili, wamekuja wakafurahia sana baada ya kuona Hamisa hatimaye kimemkuta kitu kizito, hatimaye kimemkuta kitu kizito. Wawili hawa hawako pamoja tena kama ilivyokuwa. Tuliahidiwa mambo mengi sana na Hamisa Mobetto kwamba RICKROSS ana mpango kuja Tanzania, anataka kwenda kupanda mlima Kilimanjaro. RICKROSS amesema atakuja kuinvest Tanzania na mimi tupo kwenye mazungumzo makubwa. Unajua zile mambo yalikuwa ni mengi sana by the way, na walikuwa ni washikaji wa kibiashara, si wapenzi kama watu ambao tulikuwa tunafikiria, kwa sababu Hamisa mwenyewe alikanusha kwamba wao hawakuwa na mahusiano ya kimapenzi, ila walikuwa na issue za kibiashara. Alichaguliwa kuwa brand ambassador wa Belea na yeye akaamua kuitumia nafasi ya kuwa brand ambassador, lakini masuala ya mahusiano anakuambia hapana, hawajakuwa na mahusiano. TEAM ZARI baada ya kuona wawili hawa tayari kimeshaumana, huyu hapa amekuja akasema kwamba final mambo yamekuwa hivi. Au akasema kwamba ilikuwa ni swala la muda tu. Huyu ni malikia wa kukataliwa. Yani kukataliwa na kila mmoja ni kawaida, yani kwake sio kitu cha ajabu. Yani haiwezekani kabisa. Mpaka leo hii hata baba wa mtoto hajulikani, alishakataliwa na kila mwanaume, ni kawaida huyu kuwa rejected. Unasema kwamba da, nimecheka kweli kweli. Yani anajulikana huyu mwanamke anajulikana kwamba ni mtu ambaye hana nyota. Wasema tatizo sasa kwamba tatizo anajihisi kupigana na watu au kupambana na watu anakuwa yuko sawa. Anasema hapa anajipoteza yeye mwenyewe. Kila mmoja anajaribu hapa kaandika vitu vya ajabu kweli kweli. Anasema dawa yake imekwisha, dawa yake imekwisha. Dawa alizokuwa amemloga RICKROSS zimefikia mwisho. RICKROSS ameamua kujikataa sasa. Yaani kifupi ni kwamba ni maumivu makali sana kwa upande wake, maana alikuwa ameshajiona amepata mwanaume ambaye atadumu naye. Sasa kimemkuta kitu na anahanyahanya tu, hajui asimamie wapi, ainukie wapi. Wasema kwani kuna mahali ilikuwa wameenda hawa wawili? Kwani kuna mahali walikuwa wameenda hawa wawili? Mbona ghafla sana? Wasema haha, my mood disappeared. Kila siku yeye mtu akataliwa. Yani jamani, mpaka natamani kufa, natamani kulia na kucheka. Huyu mwanamke siku zote ni kukataliwa, but she is that special African mdangaji according to Kashemavi. Why this I say wasema kwamba anaenda kuaibishwa kila siku. Baada ya hapo hasira zao wanakuja kumalizia kwa Zari, wakihisi timu yake hasira zao zinakuja kuishia kwa Zari the Boss Lady. Utafikiri Zari ndo kawaachanisha na huyu mwanaume wao. Yaani kifupi ni kwamba huyu nyota yake ilishaga fifia, anaendeshwa kwa dawa. Dawa zikishaisha tu basi na yeye penzi lake linakuwa limeishia hapo. Wasema nacheka vile timu matunguli walivyomtukana Zari kisa RICKROSS kusapoti White Party. Utafikiri RICKROSS alikuwa kashamuoa Pugi wao na alikuwa ameshamuoa Pugi wao na anashare Belea. Kamfuata hadi Dubai ila wapi, kamfuata hadi Marekani ila wapi. Timu Pugi kao mlizozitaka haziji tena, mlitaka eti ng'ombe Mlitaka ng'ombe kutoka kwa Rick Ross, sasa ng'ombe ndo hayo majibu mtakutana nayo mbele ya safari. Mtu wenu kashabwagwa, kashabwagwa manyanga, hana time tena na huyu mtu wenu. Sasa 2024 anakuja kuinvesti kwenye mwenyeji wake atakuwa ni nani? Atakuja kuinvest Tanzania. Je, mwenyeji wake atakuwa ni nani? Hamisa, pole sana mdogo wangu. Jifunze sasa kukataliwa. Wanaume sio wa kujikuta unawavimbia na kujiona wewe ni mzuri unapendwa. Wasema naona Mandevu kaamua kufanya usafi wa akaunti yake ya Insta. Ameamua kufanya usafi kwenye akaunti yake ya Insta, hataki shobo. Wasema kwamba kagundua Pugi ni mshamba, ni mdangaji tu na hana impact yoyote Tanzania, na wala hao timu Matunguli sio wanunuzi wa Belea. Timu Matunguli watakesha kwenye DM ya dadi wakilia amfollow tena, alafu mwisho wa siku yeye ameshamfungia vioo, hana muda naye tena wa kumfollow back. Wasema kabisa, yani shida ndio huanzia hapo. Kapewa ubalozi lakini hakuwahi fanya party hata moja iliyokuwa sponsored na Belea. Sasa unategemea Rick Ross yeye atakuwa ni mtu ambaye anafanya tu, anakupa hela afu hakuna chochote ambacho nakifanya kuingiza pesa kwenye akaunti, kwenye biashara yake, unatangaza tu afu impact yake haipo. Wasa kwamba moja mbili tatu, they are going to start telling stories. Mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli. Wasa kwamba wow, Queen of Gundu, huyu ndo malaika wa Gundu sasa kwa kutokea katika dunia hii ya kwetu. Asema what happened to dad Zad, we still waiting for the cows. Tunasubiri ng'ombe zetu jamani, ambazo Rick Ross Team Pugi walisema kwamba zitakuja. Wasema the spirit of rejection on this old woman so so unfortunate. Huyu mwanamke anapitia wakati mgumu sana, yaani yote anayopitia ni mapito ambayo ni magumu kuelezea. As even after taking all the urine, lakini bado tu ameachwa maskini. Wasi kwamba yani hadi naona aibu mimi jamani, ningekuwa ni mimi hata ya mambo nisinge yeah, I say. Wasa maskini wa Mungu Kimambi alikuwa anajisikia raha sana kipindi kile Hamisa aliposemekana yupo na Rick Ross akaanza kuwatukana watu wengine akiona mdogo wake amepata mwanaume wa maana. Sasa kiko wapi maskini, kiko wapi? Anaumbuka maskini mchana kweupe, yani hana chochote cha kumlingishia tena. Haona chochote cha kutulingishia sisi kwamba mdogo wake ana mwanaume wa maana. Wa maana kitu gani wakati amekataliwa? Pole yako Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto kwa yote ambayo yamewakuta. Endeleeni kuwa na subira, mtapata mwingine kama Rick Ross.